Uzo akasema watasafiri mdogo mdogo hadi watoroke huu mji. Uzo anamjua vizuri Tonye, ni mtu ambaye ana mipango mingi sana, hakati tamaa hadi afanikiwe jambo lake. Kumbuka Tonye alimpatiaga simu mwanaye, kwa hiyo Dobra akaanza kuitumia hiyo simu. Pale pale Bisi akamkuta Dobra anatumia simu, ikabidi ampokonye hapa, lakini alikuwa ashamtumia ujumbe tayari Tonye. Bisi akaichukua ile simu akaivunja vunja ise. Uzo alipofika hapa akauliza nini hiki? Ni simu ambayo Tonye alimpatia kama zawadi. Uzo akataka mkanyage na nini, lakini Bisi akamzuia. Mwache mama yangu, mwache, nyamaza, nyamaza mpuuzi wewe. Uzo akauliza amempigia? Hapana, ameiwasha tu, lakini hajampigia yoyote yule. Vipi kama kamtumia location? Uzo, mtoto na miaka 5 hawezi kujua tulipo wala kutuma message kwa Tonye. Uzo akasema hapa sio salama tena, tunatakiwa kumwacha huyu mtoto hapa. Bisi akasema yule ni mtoto wako, una uhakika gani? Ni mwanao najua, ndio maana nina acha, chukua vitu vyako tuondoke hapa. Tonye alipofika hapa hakukuta mtu, akakuta simu ya mwanaye ambayo ilivunjwa na Bisi na nini, akajua washikaji walihisi tu watafika hapa. Kwa hiyo ikabidi wapange mipango mingine sasa. Ikabidi wavae nguo za polisi kisha waweke beli ya njiani, maana anajua kabisa wanapoelekea. Mtafutano kaanza hapa sasa. Uzo yuko spidi ile ambayo unaambiwa, huku Tonye naye anaweka mitego yake sawa. Washikaji wakapata nguo mbili za polisi, kwa hiyo wapo tayari kuweka belia ili kukagua kila gari ambayo inapita hapa. Mchizi akaanza kukumbuka furaha aliyokuwa nayo na mwanaye na nini, alikuwa anampenda kishenzi yani. Haamini kama mchizi alikuwa anamuenjoy tu, kama ni madili wamepiga pamoja tena kwa uaminifu mkubwa mno, hadi birthday yake mchizi akamfanyia. Da, marafiki bana, noma sana ise. Washikaji wakaweka beli ya njiani ili kumtega mwana. Bahati nzuri naye akapita njia ile ile, akashtuka kuwaona maaskari mbele yake. Bisi akashangaa, maaskari gani wana ndevu hawa? Tulia, kama ni majambazi itabidi tutafute njia tu, maana tuna mtoto mdogo hapa, tunapaswa kufikiria usalama wake. Uzo alipofika tu akasimamishwa. Kwa nini unaendesha mwendo kasi? Vitambulisho viko wapi? Ikabidi wamtoe nje, kawekwa telo mazee. Pale pale akatokea Tonye. Hey, marafiki wakubwa tangu utotoni leo amegeuka kuwa maadui mazee. Noma sana hii. Bisi aliomba sana msamaha lakini mwana hataki. Dobra akamkimbilia mzee wake na nini, maana anampenda kishenzi unaambiwa. Kisha akamtoa kwanza ili amalizane na wakubwa wenzake hapa. Tonye akasema, nyie watu wawili niliwaamini sana kwenye hii dunia. Acha upuuzi wako wewe. Wewe sikukuamini. Ulifanya nini? Ukanisaliti. Unahisi una akili sana, si ndio? Kila kitu umekijua wewe. Nilijitoa kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, lakini wewe ukaamua kunitelekeza baada ya kupata nafasi moja tu ya kuondoka. Nilikuambia tuondoke wote lakini ukagoma. Nilikuwa nazama mzee, na unajua mwanaume akiwa nazama anaweza kujiokoa kwa chochote kile, hata kama ni kuvuta kitu ili ajiokoe. Sikiliza, nimefanya kila kitu ili nikuokoe. Nilikuokoa hata kama ilikuwa mbaya kwangu. Hata uliponiumiza nilikusaidia pia. Kinachomuumiza zaidi Tonye, mshikaji wake amekuwa kidira tunda lake kwa miaka mingi sana. Mchizi kakiri alikosea kwenye hilo. Sio kwamba nampenda kama unavyompenda wewe. Mwangalie, ana nini cha kumpenda sasa huyu? Bisi akashtuka. He, kumbe ndio maana alikuwa anataka wamwache mtoto atoroke, eh? Lilikuwa kosa na nikafanya siri kubwa. Tonye akamwambia Bisi kuwa umeiangalia nyumba yetu inaungua na moto, haujafumba hata macho hata kidogo yani. Tonye akakumbuka alivyomuokoa Uzo kwenye kipigo na akabaki na saa aliyokuwa ameiba. Noma sana ise. Ujinga wako huo, ubinafsi na kushindwa kwako kuzuia hisia za ngono. Bisi akataka kuomba msamaha na nini, ukiniita jina langu tena na kumwaga ubongo wako. Nilikuwa nafikiria wewe ni mtu mwema kwangu, kumbe ni shetani kiasi hiki. Kila siku ulikuwa unalala na mimi na unaniambia unanipenda, kumbe ulikuwa unanidanganya tu. Nilikuwa nahofia ukijua Dobra sio mwanao. Mchizi akasema hajali chochote kile, hasikii chochote, Dobra ni mwanae, waseme chochote ambacho wanakiweza, lakini Dobra bado ni mwanae. Mchizi akaondoka, kisha akaacha maagizo kuwa mizigo itupwe kule. Hey! Tonye akaja kuonana na mwanae hapa, kisha akamweka kwenye gari na akatoa maelekezo hapa. Wakati huo anakumbuka mazuri yote ambayo aliyafanya na mke wake mpenzi. Walikuwa na furaha kishenzi unaambiwa. Kila kitu ambacho walikifanya pamoja mchizi alikikumbuka hapa. Mapenzi yalikuwa lele lele, walikuwa wanapendana kishenzi yani. Lakini mchizi anaona kama mapenzi ya mwanamke wake yalikuwa ni ya kinafiki tu, hakuwa anampenda kweli. Mwisho akaagiza wapigwe risasi. Hey, ikasikika sauti tu ya risasi. Oya, noma sana hii. Tamthilia My Demon itaanza kuruka rasmi kupitia YouTube channel ya Nyota Flix kuanzia Aprili 12, 2026. Hebu kula kionjo hicho kwanza. Mimi naitwa The Best Rio na hii ni Zurua TV.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Ni kukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu Mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, yo.